Chikumbutso azindua gari lisilotumia mafuta wala umeme, adaiwa kudanganya, wazungu wataka kumuua, rais amkaribisha Ikulu. Zimbabwe inatarajia kuzindua gari lililopewa jina la Saith EV tarehe 10 Februari mwaka huu, gari linalojiendesha lenyewe lenye kasi hadi kilomita 220 kwa saa na linadaiwa kuwa na uwezo wa kutembea bila kikomo. Gari hili limeundwa na kijana mdogo wa Kiafrika kwa kushirikiana na kampuni ya Kichina na litagharimu dola 14,000 sawa na hela za Kibongo milioni 35 kwa kila moja. Rais Mnangagwa amelipongeza gari hili kuwa la kipekee duniani. Mapema wiki hii, Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa alizindua aina mbili za magari pamoja na pikipiki moja yanayodaiwa kutumia chanzo cha nishati cha mapinduzi, teknolojia inayopingana na kanuni za kifizikia ya kawaida.
When you talk of an urban cruiser, you're talking of about 1,800. So that means you can carry extra baggage in the vehicle. Top speed is 220 kilometers per hour. Yeah, which is fast. It has got two driving modes. We have got the sport mode, which will give you 0 to 100 kilometers per hour in around 2 seconds.
Hii ni teknolojia iliyotengenezwa na kampuni ya Saith Technology. Mvumbuzi wa teknolojia hii, Sangulani Chikumbutso, mwenye umri wa miaka 44, anadai kuwa uvumbuzi wake hauhitaji mafuta wala betri, badala yake unatumia masafa ya redio kuzalisha nishati. Saith Technologies inatarajia kuzindua mfumo wa bidhaa za kisasa tarehe 10 Februari mwaka 2025, ikiwa ni pamoja na gari la umeme la Thais ambalo limevutia maslahi ya kimataifa. Gari hili limeundwa kwa kushirikiana na mtengenezaji wa Kichina Kai ambaye alitoa muundo wa gari na vipengele vyake. Gari hili lina uwezo wa kujiendesha lenyewe, lina kasi ya juu ya kilomita 220 kwa saa na lina mfumo wa kujiegesha automatic. Gharama ya uzalishaji wa gari moja ni dola 14,000 na kuna mipango ya kujenga kiwanda cha utengenezaji wa magari haya nchini Zimbabwe. Rais Mnangagwa alimsifu Chikumbutso kama mvumbuzi wa teknolojia ya kipekee isiyo na mfano. Alisisitiza umuhimu wa kuunga mkono uvumbuzi wa aina hii, akitaja kuwa ni mfano wa falsafa ya kitaifa ya nchi hujengwa na watu wake.
This is the only vehicle that exists in the world. There's no other in the world. This is the only vehicle in the world, and it is here in Zimbabwe by this young Zimbabwean. And he's so gifted, you won't believe it.
Kwa miaka mingi Chikumbutso amekuwa akizindua mijadala mikali, lakini hajawahi kupata sapoti ya kisiasa na taifa lake kama ilivyoonekana wiki hii. Ikiwa uvumbuzi wake utathibitishwa, basi unaweza kuvuruga sekta ya nishati na magari duniani na kuiweka Zimbabwe kama kinara wa teknolojia ya nishati safi. Hata hivyo, madai yake yameibua mashaka miongoni mwa wanasayansi na wahandisi, kwani yanapingana na sheria za msingi za fizikia. Safari ya Chikumbutso katika uvumbuzi. Amezaliwa na kukulia katika kitongoji cha Dzivarasekwa mjini Harare. Ukosefu wa fedha ulimlazimu kuacha shule akiwa katika kidato cha pili, lakini mapenzi yake kwa teknolojia hayakufifia. Mwishoni mwa miaka ya 1990 alianza kufanya majaribio ya vifaa vya kielektronic, akitengeneza vifaa kama transmitter ya redio, mfumo wa uelekezaji wa digitali na hata injini ya turbine, vyote kutoka kwa vyuma chakavu. Mwaka 2009 anadai kuwa alivumbua kile anachokiita kifaa cha nishati ya microsonic. Kifaa hiki kwa mujibu wa Chikumbutso kinakusanya masafa ya redio na kuyabadilisha kuwa nishati inayoweza kutumika. Gari lake halitegemei mafuta ya kawaida, petroli au diesel, wala halihitaji beti za kuchajiwa. Badala yake, anadai kuwa gari lake hutumia nishati kutoka angani kupitia mawimbi ya redio, dhana ambayo ikidhibitika inaweza kuondoa haja ya injini za petroli na betri za lithium ion. Kifaa hiki kinachoitwa Microsonic Energy Device kinatumia masafa ya redio kuyabadilisha kuwa nishati na kuendesha mota ya umeme ya gari, alieleza Chikumbutso.
Which makes it the first electric vehicle in the world that drives without needing recharging systems. On the Greener Power Off-Grid machine, it's very unique. For the first time, energy is being generated using a radio frequency and without moving parts.
Dai hili la ajabu linapingana na kanuni za kisayansi, hasa sheria ya kwanza ya thermodynamics inayosema kuwa nishati haiwezi kuundwa au kuangamizwa, bali inaweza kubadilishwa kutoka hali moja hadi nyingine. Chikumbutso anakiri kuwa uvumbuzi wake unakumbana na upinzani mkubwa hadi kunyimwa hata hati miliki kwa madai ya kwamba anakiuka sheria za asili za fizikia. Licha ya changamoto hizo, Chikumbutso hakukata tamaa. Aliamua kulinda uvumbuzi wake Kama siri ya kibiashara badala ya kujaribu kupata hati miliki. Je, teknolojia hii inawezekana? Kutokana na madai yake ya kushangaza, uvumbuzi wake umekuwa chini ya uangalizi mkubwa wa kisayansi. Mwaka 2018, Foster Gamble, mtayarishaji wa filamu maarufu ya Thrive, alisafiri hadi Zimbabwe akiwa na mwanasayansi Niels ili kuthibitisha teknolojia ya Chikumbutso. Baada ya majaribio makali ya wiki kadhaa, Niels alithibitisha kuwa jenereta ya 500 kW ya Chikumbutso ilifanya kazi kama ilivyodaiwa. Hata hivyo, wanasayansi wengi bado wana mashaka. Dr. Takunda Moyo, mhandisi wa umeme kutoka Zimbabwe, alisema, ikiwa hii ni kweli, basi inastahili tuzo ya Nobel. Lakini madai ya ajabu yanahitaji ushahidi wa ajabu. Tunahitaji tafiti zinazoangaliwa na wenzao, majaribio huru na uwazi kabla ya kutangaza kuwa huu ni uvumbuzi wa kweli. Kwa upande wake, Chikumbutso anasisitiza kuwa teknolojia yake imepata vyeti na inafanyiwa majaribio, ikiwemo viwango vya ISO, idhini ya FCC na ukaguzi wa idara ya ukaguzi wa magari ya Zimbabwe VID. Hata hivyo, hakuna uchapishaji wa kisayansi wa hadharani unaothibitisha madai hayo. Rais Mnangagwa ameonyesha imani kubwa kwa Chikumbutso, akimkaribisha nyumbani kutoka Marekani ili kuendelea na kazi yake Zimbabwe. Serikali inatarajia kuwa uvumbuzi huu utapunguza utegemezi wa taifa hilo kwenye uagizaji wa mafuta na kuifanya Zimbabwe kuwa kitovu cha teknolojia ya kisasa. Mjadala wa umma: uvumbuzi halisi au udanganyifu? Mwanahabari wa Zimbabwe Hopewell Chinono amemwita Chikumbutso tapeli, akidai kuwa anamdanganya rais kwa kudai kuwa amegundua kifaa cha hypersonic energy device. Chinono alishiriki uchunguzi wake kwenye mitandao ya kijamii akisema kifaa hicho ni sawa na kinachouzwa kwenye Amazon kwa dola 109. Baada ya shutuma hizi, Wizara ya Habari ya Zimbabwe ilifuta machapisho yake yote yaliyokuwa yamechapishwa kwenye mitandao ya kijamii ya X, Instagram na Facebook. Ni yapi maoni yako? Je, huu ni uvumbuzi wa kweli au ni udanganyifu? Na je, Waafrika hatuwezi kuvumbua vitu vyetu wenyewe? Tafadhali toa maoni yako. Mimi ni Ibrahim Rajab. Hii ni Global TV.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.